Mpya wa elimu. Hii ni kulingana na kauli yake Katibu Mkuu Idara ya Ustawi wa Mageuzi ya Mtaala Fatuma Chege, ambaye alisema haya wakati wa uzinduzi wa kitabu cha mhadhiri Rubai Mandela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Ipo haja ya serikali kurejesha mfumo wa maktaba ambao wanafunzi walikuwa wakisoma na kufanya utafiti maktabani. Katibu Mkuu Idara ya Ustawi wa Mageuzi ya Mtaala Fatuma Chege alisema kuwa anasikitishwa na jinsi wanafunzi walitupilia mbali elimu ya maktaba.
I do remember as a child we used to have library lessons in our primary school, and I do believe if we are going to focus on enhancing competencies in reading, one of the things to have is some library space in the school.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu Before Two Become One chake Daktari Rubai Mandela, mhadhiri wa bewa la Chuo Kikuu cha Kenyatta Ruiru, Fatuma alisema kuwa lengo kuu la ufufuzi halitakuwa kuzindua maktaba ya moja kwa moja, bali kuhakikisha kuwa shule zote nchini zinaunganishwa na mtandao bora ili kusaidia wanafunzi kusoma na hata kufanya tafiti zao mitandaoni.
And let us remember that in this day and age and the 21st century where we are talking about ICT and digital learning, the physical library may not be the only place where children can practice reading, but the issue will be ensuring that schools have good connectivity and that children will have access to reading material that is within their age and within their learning level. That's what I would want to say.
We need to make sure that we have more professors. And I think what we are saying is exactly what the Professor Kombo has said. We need to work with our professors so that we continue doing well.
I realized there is a missing link. While young people in the traditional African society received a lot of information and were educated a lot in regard to relationships and marriage, today that kind of education is not there.
Kadhalika, mtaala mpya wa elimu utawezesha wanafunzi kuzingatia maadili ambayo yalikuwa yametupiliwa mbali kwa muda. Vilevile, wazazi watahusishwa katika utekelezaji wa maadili kupitia kwa mpango.